Naam, fungua nami katika kitabu cha Danieli sura yake ni ya 11 mstari wake wa 32. Danieli sura 11 mstari wake wa 32, Biblia yangu inasema hivi: atawashawishi kwa hila wale walioasi agano, lakini watu walio waaminifu kwa Mungu wao watasimama imara na kuchukua hatua. Lugha ya Kiingereza inaweka hiyo sehemu ya pili ya mstari huo vizuri zaidi. Wacha tusome katika tafsiri ya KJV, ukipenda King James Version, yasema hivi: But the people samani, but the people who know their God shall be strong and do exploits. But the people who know their God shall be strong and do exploits. Wale ambao wanamjua Mungu wao, wale ambao wanajua ni nani aliyewaita, wale ambao wanaelewa yule ambaye amefanya wako jinsi walivyo, wako mahala walipo kwa wakati kama huu, wale ambao wanaelewa. Ni kumaanisha kwamba sio wote wanaojua Mungu wao ni yupi. Mbona niseme sio wote? Kwa sababu kunao wale ambao licha kwamba wameokoka, licha kwamba wanaenda kanisani, licha kwamba wanamwamini Mungu, lakini bado wako na plan Bs. Ushaiona mtu ambaye ndiyo anapanga kufanya kitu fulani, lakini bado ako na mpango wa kando. Siongee kuhusu mpango wa kando wa kindoa, lakini naongea kuhusu mpango wa kando wa mtu ambaye msaada ambao unahitaji katika maisha. Kwa mfano, unaamini Mungu atakuponya, lakini bado unasema in case ikose, in case fail, niko na kuna kamganga fulani nilisikia kako mahali. You see, uko na mpango wa kando wa uponyaji wako. Unatuma prayer request yako labda kwa redio, labda kwa TV, labda kwa mhubiri fulani, lakini bado nasema lakini asipopona ama nisipopona bado ninaweza nikafanya hivi na vile. Kwa hivyo basi kuna vile ambavyo uko na plan B ya mambo yako katika maisha, ya vile ambavyo unataka kupokea uponyaji, ya vile ambavyo unataka kupata muujiza. Unasema kwamba naamini Mungu nitapata kazi, lakini hata hivyo niko na anko yangu ambaye basi anaweza, kuna vile anaweza fanya. Na vile ambavyo anasema anaweza fanya ni kwamba anaweza kahongana. You're talking about bribing, getting something kupitia kwa mlango wa nyuma. Kwa hivyo uko na plan B. Ila wakati kama huu, nyakati kama hizi, maandiko yanasema kwamba watu ambao wanamjua Mungu wao. Unajua kumjua Mungu kivipi? Ukitambua kwamba tunaye Mungu ambaye amesema no weapon fashioned against you shall prosper in Jesus name. As in, hakuna chochote ambacho kitafaulu dhidi yako. Ukitambua hilo, unamjua Mungu wako ambaye ana uwezo wote. Yule ambaye amesema there is nothing that is too hard for me. Mungu ambaye anajua kwamba hakuna linalomshinda. Ukitambua Mungu wako ambaye basi alisababisha mtumishi wake akasema na kusinyeshe ila kwa neno langu, na ni Mungu huyo huyo mmoja tunayemtumikia. Mungu ambaye alifika mahali akasababisha watumishi wake wakafika mahali wakafufua wafu, mpaka kuna mmoja yani hata amekufa lakini maiti ikiangukia mifupa yake inafufuka, inapata uhai. Naongea kuhusu Mungu ambaye alimuuliza katika kitabu cha Ezekieli akamwambia, je, mifupa hii inaweza ikawa na uhai? Mtumishi wake akamwambia, wewe wajua. Kwa sababu ni Mungu ambaye anajua kila kitu, ni Mungu ambaye ana uwezo wote. Ukimjua huyu Mungu, mpendwa msikilizaji, Mungu ambaye anatuwazia mema, katika kitabu cha Yeremia anasema kwamba najua mipango niliyo nao kwa ajili yenu ni mipango mizuri. Mungu ambaye hayo maandiko pia yanasema kwamba I can do all things through Christ who strengthens me. Yeye ambaye anatu strengthen, anatupa nguvu za kuweza kufanya kila kitu. Yani all things. Sijasema some things, certain things. No, all things, kila kitu. Iwe ni uponyaji, iwe ni kufufua, iwe ni kumalizana corona na kadhalika. Mungu aliye na uwezo huo wote. Naongea kuhusu huyo Mungu, mpendwa msikilizaji. Na ndiposa basi wale ambao wanamjua Mungu wao, wanamuelewa Mungu kwamba anaweza akatenda nini, hawatafika mahali watababaishwa, hawatafika mahali waingiwe na uoga, maana wanamjua Mungu wao. Na Mungu huyu ametumbia roho ya ujasiri wala si ya uoga. Kwa hivyo unapoelewa huyu Mungu, nakwambia kuna mambo ambayo utatenda kiujasiri, kuna mambo ambayo utatenda kiimani. Yani beyond any doubt. Utafika mahali unaangalia, yani kitu ambacho unataka kukifanya, Hakuna hope. Naongea kuhusu Mungu ambaye namjua, ambaye ni Mungu aliyefanya njia katikati ya bahari. You can imagine. That is unthinkable. Unafanya maji inakuwa ukuta upande mmoja, maji inakuwa upande huu mwingine ukuta, maji yanasimama, hayasongi, yanakuwa ukuta. Mnapitia katikati, si kwa matope, kwa barabara kavu, imekauka. Huyo ndio Mungu naongea juu yake. Kwa hivyo sijui ni lipi hilo. Kama aliweza fanya barabara katikati ya maji, maji ikakuwa ukuta. Ai, ni lipi hilo ambalo unatamani akutendee mpendwa msikilizaji? Ni lipi hilo limekufanya ukose kulala usingizi usiku wa leo? Ni lipi hilo ambalo limekufanya unahisi ni kana kwamba umefika mwisho, unakata tamaa? Kuna mtu ambaye nazungumza naye asubuhi ya leo, ameandika barua, anaandika barua ama anapanga kuandika barua kwamba anataka kujinyonga, kujitia kitanzi, maana amefika mwisho. Anaandika vile ambavyo watu watabaki, sijui vile ambavyo anaeleza amejiua kwa nini. Hata kama unaandika hiyo barua, wacha nikwambie, ni lipi ambalo Mungu hawezi? Hali ambayo unakumbana nayo Mungu anaiweza. Wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye unanitazama, Mungu ana uwezo wote. Kwa hivyo sijui ni lipi, lakini tunamtumikia Mungu. Kama aliweza kufanya barabara katikati ya bahari, maji yakasimama akatengeneza ukuta, yani haijawekwa simiti, haijawekwa kizuizi, maji yenyewe tu inazungukia hapo, inakataa kusonga, imetulia. Ni Mungu ambaye anaweza akafanya barabara katika maisha yako. He makes a way where it seems to be no way. Kwa hivyo lolote ambalo lakufanya ukate tamaa, usikate tamaa. Mungu anakuwazia mema, ana mpango mzuri. Nawe unapomjua huyu Mungu ana uwezo huo wote, mpendwa msikilizaji, una uwezo wa kufanya exploits, vitu ambavyo watu hawatazamii vitendeke, una uwezo wa kuvifanya, maana uko na huyu Mungu, unamjua huyu Mungu ambaye uko naye, ambaye ni mkuu kuliko vyote. Greater is he that is in us, that is in me, than the one that rules the world. Usikate tamaa, usijitie kitanzi, usijinyonge, usiangamize familia yako, usiachane na mume wako, mke wako, usiache ndoa yako, shikilia, usiache huduma. Shikilia papo hapo. Mungu yu pamoja nawe na atakushindania katika hali zote. Sijui ni lipi ambalo wakumbana nalo asubuhi ya leo, sijui ni lipi ambalo wakumbana nalo siku ya leo. Usikate tamaa. God has you in mind na anakupa suluhisho. Na hisi kwambia asubuhi ya leo, usikate tamaa, usi backslide, shikilia wokovu, usirudi nyuma, haitakufaidi chochote, bali mtazamie Kristo aliye na jibu lako. Usikate tamaa, anakuwazia mema. Baba, nasema ni asante asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya huyu msikilizaji, asante kwa ajili ya huyu mtazamaji, kwamba Bwana Mungu msaidie huyu ambaye alikuwa anahisi kata tamaa. Tazama huyu ambaye alikuwa anafikiria kujitia kitanzi, huyu ambaye alikuwa anafikiria kuangamiza familia yake na aende, maana anaona hamna tumaini, maana anaona hamna haja ya kuishi tena, mambo yamekuwa magumu. Mwingine amekosa chakula siku kadhaa, anashindwa atalisha nini familia yake, amelala akifikiria, anashindwa where does my help come from? Hakika msaada wetu atoka kwako tu Bwana Mungu, kapate kutuonekania. Mguse huyu mpendwa, kila lile ovu ambalo alikuwa amepanga kufanya asilifanye tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana nakushukuru, maana unatenda, hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. It is well. Mungu ako usukani, usikate tamaa. Na labda kuna yeyote ambaye angependa kupenda maisha yake kwake Kristo, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zangu zote na makosa, naomba unisamehe na kurejelea. E Yesu, niongoze. Naamini ya kuwa ulikufa na ukafufuka kwa ajili ya wafu, kwa ajili yetu Bwana, ambao sisi tulikuwa tumepotea. Mfalme, ingia ndani mwangu, uniongoze. Asante Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. It is well. Mungu awe pamoja nawe katika kila jambo, na kama umerudia ombi hilo, Mungu akusaidie uenende kwa kanisa ambako wanamwabudu kwa roho na kweli. Na Mungu nafikiria kwa sasa hivi kanisa haziendelee, lakini unaweza ukaenda, ama vile vile pia unaweza ukaenda pale kwenye YouTube channel, kuna himizo aina nyingi pale ambazo nimeziweka kwenye MC Victor Mandala. Ukipenda pale kwenye Victor Mandala channel pale unaweza ukapata nyingi pale, uhimizike. Mungu azidi kutia moyo, na katika yote usimame kiwokovu na utafaulu. Kwa hivyo katika yote Mungu ni mwaminifu. Shalom.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM. Hossana Macheo.
Kwako wewe ambaye basi umenitizama, nashukuru sana. Mungu akutende wema. Asante kwa kuchagua Jitia moyo na usijitie kitanzi. Mungu anakuwazia mema. Kwa hivyo katika yote zidi kusimama imara na atakutenda mema. Kwa yule ambaye ameokoka, nahisi kujuza hivi, unaweza ukasubscribe kwa hii channel Victor Mandala. Enda tu pale chini utapona Victor Mandala, subscribe, alafu click the bell button pale ili tuzidi kutiana moyo. Na kuna himizo nyingi kwenye channel yangu hapo kwa YouTube. Unaweza ukasubscribe na utazidi kujitia moyo. Kwa sasa hivi watu waendi kanisani kwa sababu moja au nyingine, lakini najua hali hii itaisha. Kwa hivyo subscribe kwa channel pale na uzidi kupata himizo nyingi tu pale, na Mungu atakutenda wema. Nawapenda sana, Mungu anakupenda zaidi. Usifanye jambo lolote ovu, usijiue, usijitie kitanzi. Mungu anakuwazia mema. Shalom, God bless you. I love you all. Remember to subscribe. God bless you.